Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Baada ya Davido kutua Tanzania, kuna video inaonyesha mabodyguard wakimsukuma mwandishi wa habari ambaye alikuwa anataka kuchukua taarifa kutoka kwa Davido. Video hiyo imeonekana kuwakasirisha watu wengi sana na kusema kwamba hapana, sio kitu kizuri kwa sababu amegoma kuzungumza na waandishi wa habari, na tunaona kuna dogo mmoja alibebwa msobe msobe ili kumpisha OBO aweze kuelekea kule ambako anatakiwa kwenda. Sasa kitu ambacho inaonekana ni kama mashabiki wamekasirika sana na jinsi ambavyo mwandishi alivyokuwa amebebwa juu juu, kwa sababu tunaona Davido alikuwa amegoma kabisa kuongea na waandishi wa habari, na kuna jamaa alikuwa anataka kuchukua tukio pale na alikuwa amemsogezea mic Davido, na Davido hakuongea chochote, lakini tunaona mabouncer wamembeba juu juu mwandishi na kumsukuma pembeni, kitu ambacho kimeibua hisia na hasira kwa mashabiki na kusema kabisa kwamba Davido inabidi atuombe msamaha, kwa nini amefanya kitu kama hicho? Sasa tunaona kuna blog moja akasema mi binafsi nataka Davido atuombe msamaha, ambapo kuna maoni ya watu ambao walijitokeza. Mmoja kaandika, muda mwingine hawa security sifa zinawazidi. Kama waandaaji wa hizi show mnakuwa hamuhitaji waandishi, msio mnawaalika hivi, sio sawa kabisa. Same thing used to happen in football, ila siku hizi mambo yamechange. Hii sio sifa kabisa, unless otherwise. Kama hamkuhitaji waandishi mliwataarifu hapo sawa. Akajibiwa akasema, ila wanakuwa kwenye majukumu yao hao walinzi. Unajua waandishi wengi huwa wanavaa vitambulisho ili kumtambua. Naonaga kwenye mahafla mbalimbali, hata kwenye mpira unaingia kitambulisho cha tukio husika. Waandishi ni wengi siku hizi na wao hawamtambui, wafanyaje sasa? Mwingine akasema swala la kumpokea msanii hapo ni tofauti na special occasion kama itakavyokuwa kwenye show, kama ilivyo kwa walinzi wameenda kazini hao hata hao waandishi wanaalikwa, wanaambiwa msanii anatua na ndege ya muda fulani. Ndio maana unaona hata yeye alikuwa tayari kutoa ushirikiano kwa sababu anajua hawajaenda airport kupiga naye picha, wamekuja kazini. Waandaaji wajifunze hizi pigo sio kabisa, au sio bana? Yani hizi pigo sio kabisa, kwa sababu sio kitu kizuri. Mmoja akaandika muombe sasa kwa English. Huyu ni Mr. Mwanya akasema muombe sasa kwa English. Hajakosa chochote na hawezi kusema wacheni msanii wetu jamani. Habari zingine hamwendi kutafuta airport, mkisikia watu maarufu mbio mkome, msanii hajakosea. Davido to the world, manake hajakosea. Halafu maajabu ya waandishi wa habari utashangaa wangepewa chance wangeuliza upumbavu mtupu kama kawaida yao. Bora hata hivyo, maana tungeenda kuaibika. Yaani kweli bora ambavyo hajasema mamake angelitia aibu taifa na Viingereza vyao vya how was your journey. Inakuwa ni hatari. How was your journey? Mwingine akasema yani tungeona aibu sisi alafu wao wanataka content tu, sio maswali wala nini, wanataka likes wapate trending tu. Mwingine akaja hapa akasema aseme kubwa ukiwa huna Aya, mwingine akasema I love you. Mwingine akasema kwamba wamekuvuruga. Bila walinzi Davido angekula zile maiki, hata mi kipindi ninampelekea t-shirt ilikuwa patashika balaa. Kwa hiyo kuna watu ambao pia walikuwa wanampelekea nguo Davido. Mwingine sema mtu hata akiomba msamaha kwa kilugha chao mtamuelewa. Mwingine sema wanaotaka kuongea, mwingine sema wananchi tunawatetea sana waandishi wa habari, wao huwa hawakumbuki hizi fadhila, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Kwa maana ya kwamba kuna wakati vitu vingine watu wanakuwa hawaelewi, lakini ukifuatilia vizuri ni kwamba waandishi wa habari pia wanakuwa hawa au sio bwana, hawathamini mashabiki kwa sababu tunawasemea mazuri alafu wenyewe wanakuwa wanajisahau. Waandishi gani tena? Kwani bado tuna waandishi? Wasimpelekeshe msanii jamani. Huwezi alika waandishi wowote wenye shughuli ndio wanaalika waandishi na waandishi wanaoji muhusika sehemu husika, sio popote. Siku hizi waandishi ni wengi sana hadi wanakila na wanaboa na wanaudhi, hawajulikani ni wapi na ni wa wapi. Wao wana maiki tu, wanaisikia jambo ni rahisi. Mwingine sema mwambieni kwa English aelewe, yani ongeeni au mtype kwa Kiingereza aweze kuelewa Davido. Mwingine akasema Davido already saw how you guys treated your own artist, so he only used the opportunity because you are all are shouting his name to come and perform, and he came to make his money and go back to Nigeria. I like what he did to you guys because you don't value what you have. Hapa kwa Kiswahili ni kwamba Davido ameangalia jinsi watu wanavyowatreat au mashabiki wa Tanzania wanavyowatreat wasanii wao. Kwa hiyo ametumia nafasi hiyo na amekuja kupiga pesa, nyinyi mmepiga kelele na amepiga pesa na kurudi kwao Nigeria. Kwa hiyo ninapenda alichokifanya. Kwa hiyo watu waendelee tu kwa kuboboja maneno, mtu mzima kachukua fedha na kapita hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ukivalue wasanii wako, hata wengine wanavyokuja pia wanajua okay, energy anayopewa Diamond pia hata Davido anaweza kaipata. Mwingine anasema kwani Bongo kuna waandishi? Mwandishi ni Lali Modowo, wenyewe wengine watafuta umbea kipeji kitrendi, basi kawapokeeni Yanga huko. Haya, mwingine anasema kwa Kiingereza kipi kwanza cha kumuuliza Davido? Waandishi wetu tulieni, asingewaelewa kwanza na zezeze zenu ingetia aibu. Wale ambao tulimwona Davido kwenye show umbali wa mita 200 tujuane. Sasa waandishi wanajua hata kuuliza maswali kwa Kiingereza? Anauliza swali. Wapo wanaojua lakini ni wachache. Mwingine akaandika maoni yake, waandishi wa kibongo mnajitakia wenyewe, mmeenda kusukumwa sukumwa na aibu nyingi, msiende wale msiposti ishu zao, muwe na msimamo, ila kama hamwezi kukaza kazi iko pale pale. Sasa mwandishi hawezi kukaa tu bila kufanya kazi, lazima atafute kazi ya kufanya, na kazi yenyewe ndio kama hivi, kumsogezea maiki msanii, kumsogezea maiki ya influencer, kumsogezea maiki mtu maarufu ili kuweza kupata content na maisha yaendelee. Kurekodi matokeo ya Oktoba 29 aka lakini kumlalamikia Davido safi, tokeni hapa, waandishi gani tena hawa, wametokea wapi? Mwingine anasema msamaha wa nyoko Kiingereza hamjui, mnadhani hajui kama English hamjui. Mngeongea naye nini nyie hamjui English waandishi wetu, alafu tajiri hawezi kukuomba msamaha wewe Bongo Trending, kwenda zako, subiri utamuoji Harmonize akipata nafasi. Mwingine akasema nyie mnataka kumhoji mtu mkauze clip zenu mpate faida, yeye ananufaika na nini? Huyu anajielewa, ilitakiwa mumlipe ndio mfanye naye mahojiano, sio kumpaparukia tu. Mmoja kaandika kwamba safi sana kwenye matukio ya 29 Oktoba hamkulalamika hivi, na ndio yalikuwa maana Davido kazi nzuri mtu wangu. Mwingine sema msanii mwenyewe ndo hajataka kuhojiwa kwa sababu anajua waandishi wa Bongo wengi swali lao litakuwa unamjua Diamond? Kwamba angekuwa anaulizwa kwamba do you know Diamond Platnumz? When you will collaborate with him na vitu kama hivyo. Mwingine sema nyie kuwahoji tu wasanii wenu ambao wanaongeaga utupolo. Mmoja kaandika ni sawa tu sasa hivi kuna udaku TV nyingi sana, mara Ankozala TV sijui Mr Mwanya TV, kuna muda unalinda brandi. Kwa hiyo aliyetakiwa kulalamika ni Castlelight na si waandishi, maana aliyelipa hela ni Castlelight. Hata demu wako leo aje geto alafu usikie baba mwenye nyumba analalamika eti naye hajapewa, ni hatari sana. Kwa watu hapa wanatoa mifano ya hapa na pale. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.